Sasa miaka yote hii sisi tumepitishwa na tunaendelea kupitishwa, inaendelea kupikwa kasumba hii ya kwamba vijana wa Zanzibar, watu wa Zanzibar, wao hawana pahala pa kuwa na mamlaka yao, hawana nchi ya kupambania, wao hawana haki ya kupambania, hawana matumaini ya kupambania. Wao kazi yao wasubiri, wamsikilize mkubwa akasema nini, anataka kuwapeleka wapi, hata kama siko. Leo tumefikishwa pahala, leo tumefikishwa pahala pa kwamba ndugu anaweza kumuua ndugu yake kwa sababu apate usheha. Si jambo kubwa hivyo? Naam, apate usheha. Unamkuta sheha mkenda msikitini yuko chini ya imamu, lakini unakwenda wewe anasema hakufahamu, hakupi haki yako ya msingi ya utambulisho tu. Ndio maana nasema utu umeondoka. Na huyu wakati ukimsikia wakati mwingine anatoa mawaidha, sijiuliza ndio huyu vile au pacha wake. Ndio tuliko, ni kitu kinauma, hatukisemi sisi kwa sababu ya labda furaha au siasa. Hii nchi tumefikishwa pahala, pamekuwa pahala hatari, kwamba eti aliyeua, leo tumefika hapo, aliyeua haulizwi, anakuja kuitwa polisi, mtu aliyesema maneno. Nchi hii leo tumefika pahala tunaogopa maneno zaidi kuliko roho ya mtu kutolewa.